Leo hii tuko hapa na members of BCE Management and Technical Committee to clarify on the issues which was tweeted by the Nyandarua Senator Mr. Midhol ya kwamba ametembelewa na Yusuf Huka Jilo ambaye ni technical advisor ya BCE, ambaye aliambia yeye amemletea gift ya mbuzi nne, na tumetuma yeye kama BCE ya kwamba sisi tuko tayari, tumehama UDA to be DCP. Leo hii tuko hapa kukanusha hiyo ya kwamba hakuna mambo kama hiyo yoyote ambaye si tumekubaliana na Yusuf ambaye kwa kweli ni advisor ya BCE, lakini hakuna mahali management na technical committee of the BCE amekaa na yeye na kujadiliana hiyo mambo na kutuma yeye na hiyo zawadi kuenda kueleza hiyo jambo ambaye sisi tutahama DCP. Ngali tuko kwa UDA, hata kama kuna jambo hapa na pale ambaye hatufurahii naye, sisi kama jamii ya Waborana wakiwa hapa Isiolo, wakiwa Marsabit, wakiwa Tana River, sisi bado tunasimama na UDA kwa wakati huu. Wakati wa next election ikifika, sisi kama wazee wa jamii tutakaa, tutaona vile tutaweza kupiga kura yetu, kama tutabaki kule tuko au kama tutaamua kwenda kwingine. Lakini kwa wakati huu tunasema, we say clearly in uncertain terms that we have not sent Yusuf Jilo. He does not represent BCE. He has no mandate to speak on behalf of the BCE.
Hatukujadiliana mambo ya kuunga chama gani mkono. Bado hiyo process hatujafika hapo. Cha kwanza ni tuko kwa ile mpango ya kuchagua candidate yetu kama jamii ya Waborana ambaye atasimama nafasi ya governor na nafasi zile zingine. Mambo ya chama tutaongea baadaye, baada ya kuchagua wale watawania viti tofauti tofauti. Kwa sasa bado hatujafika hapo. Tulikuwa tumejenga hii serikali ya UDA. Kwa sasa bado tuko hapo, hatujaamua kutoka. Although vile walisema there are several issues to be discussed, to be ironed out, toka. Although vile walisema there are several issues to be discussed, to be ironed out. If the issues we have are addressed, we can still support them. Na hii ingine ya kuhama bado hatujafika hapo. Mambo ya community land registration. Tuko kwa process ya community land registration through the data system ya Kiborana, ile ya kienyeji. Lakini that community land registration tuko na challenge, na ile challenge tuko naye ni process ya registration inahitaji pesa, na hiyo pesa bado hatujapata support kutoka kwa national government na hatujapata support kutoka county government. Alafu we have an issue pia na Gotu. Gotu is supposed to be under Kina Kulamawe Deda. It was registered under Kina Kulamawe Deda, na tena baadaye tukaona kuna certificate ingine imetoka nje ya Gotu peke yake. And this is just the same area.